Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza. Leo Mungu ametupa neema tujifunze ishara hizi tano ukiziona au hizi sita ukiziona kwenye ulimwengu wa roho, basi jua unapitia kipindi cha ndoto au maono mazuri ya baraka, na baraka au milango ya baraka imeshafunguliwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapojua majira yako, unajua nini cha kufanya ili majira yasipite, lakini shetani asizuie kile ambacho Mungu amekiandaa kwenye maisha yako. Wengi kwa sababu hatujui majira yetu, na kama mhubiri anavyosema kwamba kila jambo na wakati wake. Kwa hiyo kama hatutojua majira yetu, kwanza tutapishana na Mungu, lakini pia shetani ataharibu kila mambo mema yanapokaribia. Lakini tunapojua majira yetu kwa kuangalia ulimwengu wa roho, Mungu anatuonesha nini, tunaweza kujua namna ya kuomba, tunaweza kujua namna ya kusoma neno, tunaweza kujua namna ya kupinga kama kuna hila za shetani. Ndoto ya kwanza, unapoona ndotoni, unaona unatabasamu na unatoka labda unatabasamu kwenye ulimwengu wa roho, basi jua ni muda wa kutabasamu. Ina maana Mungu ameandaa mema yako mbele yako na yanakaribia, au unapitia kipindi cha tabasamu au kipindi cha furaha, kwa sababu maandiko yanasema furahini, nasema furahini siku zote, na furaha ni tunda la Roho Mtakatifu. Ukisoma kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 22 mpaka 23. Lakini ndoto ya pili ni ndoto unaona unaimba ndotoni na unaamka unakuta unaimba, na wimbo muda mwingine unaukumbuka, na wimbo unakuta ni wa Mungu. Kama unaimba nyimbo za kidunia, basi jua ni roho za kishetani na ni roho za viringe vya kichawi, au shetani anataka kukufanya mtumishi wake. Lakini kama unaimba nyimbo za kimungu, labda ni tenzi, ni zaburi, ni wimbo wote wa kimungu, na unatoka unatabasamu, unafurahi au unaimba, basi jua Mungu anakupitisha kipindi kizuri cha furaha, cha amani, cha baraka. Lakini tatu ni unapojiona ndotoni umependeza sana, unavutia, labda umevaa nguo unapendeza, au unapita sehemu una kibali, unashangiliwa, au unaona una kibali, au unapendeza na unavutia, au unajiona kwenye kioo, mbona unaona unapendeza, umevutia, basi jua ni Mungu anakupitisha kipindi cha kukubadilisha kutoka kwenye hali isiyofaa kuja kwenye hali isiyofaa, hali inayofaa. Sasa inaweza isiwe tu masuala ya kimwili, bali inaweza kuwa masuala labda ya kiuchumi, inaweza kuwa ni masuala ya kimahusiano, inaweza kuwa ni masuala ya kijamii, inaweza kuwa ni masuala ya mwenendo wa maisha yako, au ndoto ya maisha yako, au hatima ya maisha yako. Kwa hiyo Mungu atakubadilisha na ataleta tabasamu na kicheko kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unashangaa au unavuna matunda au unakula matunda. Ukiwa unaona hivyo, jua ni kipindi chako cha baraka kimeshafika. Kwa hiyo usije ukapuuza. Kwa hiyo angalia jinsi unavyoenenda, angalia jinsi unavyomkaribia Mungu, angalia jinsi unavyotembea na Mungu. Ni kipindi ambacho unatakiwa ujitenge na uovu, ni kipindi ambacho unatakiwa ujitakase mara kwa mara, ni kipindi ambacho unatakiwa uombe sana, usome neno sana na uombe sana, kwa sababu ni kipindi hicho hicho shetani pia anakuwa anataka aharibu kila ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Lakini tano, unapoona kila wakati unaoga, kila wakati unaoga, ina maana Mungu anachohitaji anakuambia kwamba ni kipindi cha utakaso ambacho unatakiwa uoge. Ina maana usome neno sana. Neno la Mungu anakuambia neno la Mungu ni utakaso. Kwa hiyo ukiona unaoga kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anachokuwa anataka usome neno. Soma neno sana, soma neno sana, soma neno sana. Na asilimia kubwa pia ukiwa unaona unakula vyakula, labda ndotoni mchicha, unakula nini, vitu ambavyo ni vizuri, ambavyo si vibaya, si vile vichafu, si vile visivyofaa, ina maana Mungu anakuwa anahitaji ule chakula cha kiroho. Ina maana anachokuwa anasema na wewe, anakuwa anahitaji ujikite zaidi kusoma neno sana sana sana, ili uongeze maarifa na nguvu ya kiroho. Kumbuka neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu ndo ngao, kwa sababu neno ndo linalotengeneza imani.
Soma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 10 mpaka 18, lakini pia soma kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari ule wa 12 hadi 13. Na ndoto ya sita na ya mwisho ni ndoto unashangaa unanyeshewa mvua. Ina maana ni kipindi cha kuoshwa. Mungu anataka ujioshe, ujitakase na utengeneze mazingira au utengeneze maisha yako. Kama ulikuwa na matendo yasiyofaa, kama ulikuwa na mawazo yasiyofaa, kama ulikuwa unafanya maamuzi yasiyofaa, kama ulikuwa unaishi maisha ya dhambi, au kama ulikuwa hausomi neno sana, ina maana Mungu anataka uanze kusoma neno sana. Kwa hiyo sasa unapoona unakula kitu ambacho ni kizuri, labda ni matunda, ni mboga mboga, ina maana Mungu anahitaji usome neno. Lakini pia unapoona unaoga, ina maana Mungu anataka usome neno. Lakini pia unapoona unanyeshewa mvua, Mungu anakuwa anataka usome neno, uache matendo mabaya, lakini pia uwe tayari kutengeneza mfumo wa maisha yako kuwa mtakatifu ili uweze kutembea katika baraka za Mungu. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Kumbuka, unapoona haya si jambo la kwanza kupoteza wakati, ni muda wako wa kutubu, kuomba rehema na kusamehe wote waliokukosea na kuwa tayari kujikita kwenye kusoma neno sana na kuomba, na huku ukiweka tumaini lako kwa Mungu, lakini pia ukizidi kusonga mbele katika lile kusudi ambalo Mungu amekuwekea ili usije ukapotea na kukosa matokeo. Nawapenda in Jesus name. Shalom.